Of the Kenya Certificate of Primary Education examinations end the year with pomp and color following the announcement of the KCPE results by the Cabinet Secretary for Education. Let's take a closer look at how the day turned out for the candidates nationally.
When the Cabinet Secretary for Education, Jacob Kaimenyi, called out his name first, Brian Kimutai of Stewart's Light School in Nandi County was in Kisumu visiting his aunt. Brian Kimutai and his youngest sister are children of a broken home. They and their mother have been living in Kapkengani in Nandi with their grandfather. News of his success brought his parents together for the first time in years. On the last day of the year, the Kimutai family will cross over to the new year together. Clearly for them, the KCPE results came with more blessings than they had anticipated.
Na leo nilikuwa nimeamka tu na shughuli zangu za kawaida, nilikuwa nimeenda kufua manguo na nikapigiwa simu na baba yangu akiniuliza kama niko kwa TV, nikamwambia siko, niko nafua manguo. Akaniambia hapana, mtoto amepita mtihani, ame lead Kenya mzima. Na nilifurahi sana, nilifurahi hata sikuendelea kuongea, nilianza tu kupiga nduru kwa simu, nikapiga shangwe, nikamshukuru Mungu kwa sababu kuna kazi nimekuwa nikifanyia Mungu nikiomba kwamba atende miujiza katika maisha yangu.
I'm very happy and I'm very proud of my son. To him, I say thank you.
At Golden Elite Junior School in Kisumu County, Akoth Otieno, who tied with Brian Kimutai with 444 points, was overjoyed. The number 3 slot was captured by this boy from Makueni County.
Exam wasn't hard, but I worked hard and it was with support from my guardians and teachers that I made it.
And say we are very proud of him for the work that he has done. Coming through all the mountains and the hills was not easy, but I think he has done the best job.
He tied with 3 other candidates. One of those 3 candidates is Jonathan Kosgei, who, as we found out, is the last born of 4 boys and was determined to outdo his siblings.
First born alipata 410, second born akapata 400 na third born akapata 430. Alafu sasa huyu amepata 442.
Joyce has been raising her sons on her own since her husband died in 2005.
Babake angefurahi sana, yeye alikuwa mwalimu wa university na alikuwa na furaha sana akiona watoto wake wakifanya vizuri kwa shule. Kwa hivyo najua hata wakati huu angekuweko angekuwa na furaha mingi sana.
Mtihani wa KCPE huwa na mambo mengi hutokea na unaweza kujipata katika nambari yoyote, so kwa hivyo nilifurahi na kumshukuru Mungu.
This year, 844,475 candidates sat for the KCPE examination.
Is first of all God and the support of my parents, my teachers.
Catherine Omwando, KTN.